Bana, mambo vipi? Hapa ni Official Zungu underscore. Hujambo na karibu tuchambue kwa pamoja kile ambacho kimetokea kati ya Tanzania na Uganda mara baada ya kukubaliana ujenzi wa kiwanda cha pamoja cha kusafisha mafuta chini ya kampuni kutoka Bahrain. Nimesema ni ushindi mkubwa sana katika masuala ya kiuchumi wa kidola katika nchi za Afrika Mashariki. Sasa kivipi, twende sawa? Kwanza kabla yote, sote tunakumbuka kwamba ili dili lilikuwa na mapambano makali sana, na mwisho wa siku Dangote aliamua kujenga kiwanda cha kusafisha mafuta pale katika eneo la Lamu nchini Kenya badala ya eneo la Tanga nchini Tanzania. Na mara baada ya hapo kitendo hicho cha Dangote kingeifanya Lamu kuwa kitovu cha mafuta Afrika Mashariki, kwa maana ya kwamba kuliko kuagiza mafuta Mashariki ya Kati na kwa ramani ya Afrika Mashariki ilivyokaa, basi Lamu ndio ingekuwa kitovu cha mafuta ya bei rahisi. Lakini hiki ambacho kimetokea leo Tanzania na kwa ramani ya Afrika Mashariki ilivyo, inamaanisha kwamba Tanga ya Tanzania ndio ambayo inaenda kuwa kitovu cha uuzaji wa mafuta Afrika Mashariki, wakati Uganda ikiwa kitovu cha uzalishaji wa mafuta Afrika Mashariki. Uganda ana hisa pale katika kiwanda cha Lamu cha Dangote, na safari amekubali pia kujenga kiwanda kwa kushirikiana na shirika la mafuta la Uganda, shirika la mafuta la Tanzania na kampuni ya Bahrain. Sasa hapa twende sawa na nisikilize vizuri kwa nini nasema Tanzania tumewin. Ni ramani pia na ukaribu wetu, yani jiografia yetu ndio ambayo imetubeba, kwa sababu kama serikali isingetafuta mwekezaji mwingine ama isingeshirikiana na Uganda kutafuta mwekezaji mwingine na kumwacha Dangote kujenga Lamu peke yake, manake Dangote ange supply mafuta hata kupitia meli, kupitia chochote kutokea Lamu na nchi zote za Afrika Mashariki, kuliko kuagiza Mashariki ya Kati, wangetegemea Lamu. Lakini ujenzi wa kiwanda pale Tanga unaifanya Tanzania sasa kuwa kitovu cha uuzaji wa mafuta Afrika Mashariki kulingana na ramani ya Afrika Mashariki jinsi ilivyo. Ukiangalia sisi Tanzania ndio nchi ambayo tumepakana na nchi nyingi kijiografia na kiusafirishaji Afrika Mashariki, kwa maana ya kwamba mafuta yanayotumiwa Zambia, yanayotumiwa Malawi, yanayotumiwa Rwanda, hizi nchi ambazo hazina bandari na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, sasa itakuwa ni rahisi zaidi kuyatoa Tanga na kuyasafirisha katika maeneo yao kuliko kuyatoa Lamu yatembee na bandari mpaka kuingia Tanzania. Usafirishaji unakuwa ni mkubwa. Lakini pia miundombinu, ukichukua Lamu leo ukiitazama na Tanga, Tanga iko vizuri zaidi ya Lamu, kwa maana ya kwamba miundombinu kuzifikia nchi nyingi zaidi ya Afrika Mashariki. Lamu wamepakana na kwa ukaribu zaidi ni rahisi kutoka Lamu kusogea labda Ethiopia kwa njia ya barabara, labda kusogea katika nchi kama Somalia. Lakini ukitazama Tanga kwa njia ya barabara utapita, utaenda Malawi, utaenda Zambia, utaenda Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, utaenda na Burundi, utaenda pia katika nchi ya Rwanda. Kwa hiyo kwa idadi ya nchi ambazo zitakuwa zinategemea bandari ya Tanga, ambapo pia itajengwa na bohari, nimeona pia itajengwa na bohari ya kuhifadhia hayo mafuta pia ambayo bado yatakuwa hayajasafishwa na mafuta ambayo yatakuwa yamesafishwa. Bohari pia itajengwa hapo Tanga. Mbali na kwamba tunakwenda kuongeza ajira katika huo mradi, watu watafaidika kwa sababu katika ujenzi wowote tunajua shughuli nyingi za binadamu zitatokea, watu watalala, watu watakula, watanunua, watauza. Lakini pia sasa Tanga inaenda kuwa kitovu kulingana na jiografia ya Tanzania, kwamba mafuta kuliko ya Rwanda, Burundi, Malawi, Zambia, Kongo, yote yatakuwa yakitokea kutokea Tanga. Lakini kule Lamu sasa unaona Dangote anaingia katika ushindani mkubwa, kwa sababu itabidi kwa ukaribu zaidi labda Ethiopia, Sudani na Sudani Kusini wana bandari yao, pengine katika nchi ya Somalia. Lakini pia ukiangalia Lamu pamoja na Tanga, Tanga ni nzuri zaidi kibiashara kwa sababu usalama ni mkubwa. Lamu ni karibu na pwani ya Somalia na bado kuna tishio kubwa la kiusalama la Al-Shababu, ukiachilia mbali swala la miundombinu. Ndio maana mwanzo nilisema Mombasa alikuwa mzuri zaidi kushindana na Tanga kuliko Lamu, kwa sababu hata ukiangazia mwanzo hii biashara ya bomba la mafuta la Hoima, Tanzania tuliwabiti Kenya kwa sababu wenyewe walichagua Lamu, kitu ambacho bado kimiundombinu na kiusalama na kiukaribu wa jiografia Afrika Mashariki, kama nilivyosema, Tanga inakuwa ina manufaa zaidi na inakuwa iko vizuri zaidi. Kwa hiyo Tanzania walichofanya ni kuingia sokoni kutafuta ushindani kwa kushirikiana na serikali ya Uganda, hivyo hivyo kama Dangote ambavyo anajenga bomba, anajenga kiwanda kule Lamu kwa kushirikiana na serikali ya Uganda. Lakini sasa Sasa katika wateja kiukaribu zaidi lazima utapita Tanzania. Yani ili ununue mafuta ya bei rahisi lazima utayanunulia Tanga, kwa sababu la miundombinu, lakini pia ni mbali zaidi ukilinganisha na nchi za Afrika Mashariki, ukilinganisha na umbali na kijiografia. Kwa hiyo tunategemea serikali itaweka fursa katika ujenzi kama nilivyosema, watauza, watanunua, watalala, pesa itazunguka, lakini pia mafuta yatashuka bei kuanzia hapa kwetu nyumbani Tanzania na kwa nchi za Afrika Mashariki ambazo zinaizunguka Tanzania. That's why nikasema ni ujasusi mzuri wa kidola na kiuchumi kwamba mara baada ya Dangote kusema anajenga Lamu, nchi imemtafuta mbia mwingine kulingana na tunavyobeba na jiografia na Mungu alivyoweka nchi yetu, tunakwenda kuwa kitovu cha uuzaji wa mafuta Afrika Mashariki, wakati Uganda wakiwa kitovu cha uzalishaji wa mafuta Afrika Mashariki. Chambua pamoja hapo chini, hapa na Official Zungu underscore.